Mtazamaji wa ITV, mpenzi wa kipindi hiki cha Sanaa na Wasanii, siku nyingine, wakati mwingine tunakutana katika kipindi hiki kizuri. Mimi naitwa Neema Kibanda, nawakaribisha tuwe pamoja mwanzo mwisho. Na leo katika kipindi hiki cha sanaa tutakuwa na Ian Mwaisunga. Ian Mwaisunga, contemporary dance ni dance ya kisasa hii, si ndio? Unaipeleka katika style ambazo unaweza kusema kwamba hawa vijana kidogo mifupa yao milaini milaini, au inakuwaje, mazoezi yanakuwaje, na kwa nini mkaingia kwenye hizi densi za kisasa? Kwa sababu pia tunataka tujue hii densi ya kisasa haswa origin yake, uasilia wake ni wapi, imekujaje Tanzania au imekujaje Afrika, ni inatokea wapi? Kwa nini hamkujifunza Mdumange, hamkujifunza Sindimba, mkajifunza contemporary dance, dance ya kisasa? Karibu sana Ian.
Good Africa ni shule ya dance ambayo sisi tuliamua kudili moja kwa moja na contemporary dance. Contemporary dance ni neno la Kizungu tu, lakini ukitafsiri Kiswahili ni dance za kisasa, dance zinazochezwa sasa. Na hizi dansi zilianza kuwa maarufu huko Ulaya miaka fulani, lakini nadhani sisi kwetu sisi huko zipo tu. Maana kucheza dansi ya kisasa maana yake ni kwamba kumchukua binadamu wa sasa akatengeneza dansi. Huo mdumango uliosema huo sindimba, sisi tunazicheza zote, tunazijua kuzicheza, tunazicheza vizuri tena vizuri sana tu. Ila sasa tunasemaga mdumango ulishatungwa. Sasa sisi tunaishi sasa hivi hatuwezi kutunga tena. Ndio maana ikaja contemporary dance. Yaani
Lakini contemporary dance kwani mlitunga nyinyi?
contemporary dance ni wewe unatunga dance. Mdumange zamani, unajua tukichukulia kwa Afrika ilivyokuwa zamani kabisa kwamba dance ilikuwa familia ndio inakuwa inakabidhiwa utunzi wa dansi. Unaona eh? Unaweza kuta kama kwa mfano kama Makonde, labda familia fulani ndio wao ndio wanacheza dansi ya kijiji hicho, kama wanacheza labda sindimba. Unakuta yule mwenyewe mtaalamu anatoka familia fulani. Kwa hiyo utakuta anawarithisha watoto wake. Unaona eh? Utakuta mtoto wa jirani akikupenda, akikuona unaweza kwamba unaweza ukamsaidia mpaka akutamani yeye. Na ukiangalia ngoma zile unazicheza, mimi nimeanza kujua.
Kwa hiyo inakuwa kama ngoma ya kifamilia, uingii kama wenye familia hawajakuchagua.
Ehe, afa ehe, ehe. Na ndio ikawa hivyo mpaka ikaja inakuwa ngoma ya kijiji, mwisho ndio mkoa fulani, si ngoma fulani inatokea mkoa fulani, ya kabila fulani. Lakini sasa contemporary dance inatoa nafasi kwa vijana wanaocheza dance sasa hivi. Maana okay, nishacheza sindimba. Kwa nini na mimi siwezi kucheza ya kwangu? Au siwezi kuifanya fanya kidogo sindimba nikabadilisha pale na kucheza modern. Je, siwezi nikatengeneza mimi na mimi story yangu? Maana sindimba zile zilikuwa ni story zile. Kwamba watu wanatoka jandoni, ilikuwa labda kwa mfano watu wanatoka jandoni au ilikuwa kuna ngoma gani nyingine hii? Maana ziko ngoma nyingi nyingi, kwa mfano kama hiyo mdumange ulisema. Mdumange watu nadhani ni mambo ya sherehe sherehe kwamba watu wamevuna, minanda hii mtoto katolewa nini.
Nanda
Unaona eh? Ndio vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii contemporary dance inatoa chance kwa vijana, unaona hapo nyuma, kwamba nao watengeneze story zao, watoe machungu yao kwa kupitia dance. Kama alivyokuwa mwanamuziki anavyoandika, neno limeandikwa neno fulani. Kwa hiyo ushapata ujumbe kamili wa dance. Au mtu anaweza kaingia na ishara, maana sasa dance zinatumia sana ishara. Na mtu labda kwa mfano kimetokea kitu labda politically, labda political kuna kitu fulani kimetokea. Cha maana watu wanaingia mpaka siasa kwenye hizi dance. Kwa mtu anaweza kukata magazeti ya lile issue kibao akabandika jukwani, kila mtu akiona, hii gazeti hii ndio ile issue ya nani ile, hii ndio ile. Afu anaibandika tu jukwani humu, nyinyi mnaisoma na yeye ana dance humo humo kwenye hiyo.
anabandika kweli ya magazeti.
Kwa hiyo ukisoma pale unakuwa ushapata ujumbe, huyu jamaa anaongelea kuhusu hii, sasa yeye anaikubali au anaikataa kutokana na action zake. Si umeelewa eh?
Ngoja kwanza, kwa sababu kidogo kidogo tunakwenda kidogo kidogo, kama
Unanipata kidogo eh? Naanza kufunguka eh?
naweza kufunguka, mtazamaji atakuwa ameelewa, lakini vizuri pia tukiona video yenu.
Aha.
Mtazamaji, ni vizuri pia tukiona video yao walipokuwa hapo kwenye stage wakiwa wanaonyesha sasa maalum kwenye maonyesho yenu hii kazi ambayo mtazamaji anaweza akaelewa pale. Kama hujaelewa wewe furahia tu midundo, furahia hiyo style, sio mbaya, ni nzuri sana. Karibu mtazamaji, twende pamoja, alafu tunarudi hapa, tuna mengi sana ya kuongea leo.
Na Ian Mwaisunga. Mtazamaji, bila shaka umeona na umegundua sasa ni kitu gani tunachokiongelea hapa. Hiyo ni kazi ya Mwalimu Ian Mwaisunga, kazi nzuri kabisa, ukiwa pale kwenye stage kubwa la kimataifa wakionyesha kazi yao hiyo. Ni nzuri sana. Wanafunzi kama hapa wanaendelea na mazoezi, na mimi niko na mwalimu, tutajua mengi kutoka kwa Ian. Ian, kazi ilikuwa nzuri.
Sawa sawa.
Watazamaji wamefurahia na wameona basi.
Sawa, umeona at least umeona kidogo tunachoongea ni nini.
Ni hivyo hivyo kujinyonga nyonga kidogo kidogo wataelewa. Kwa mfano unataka kukimbia labda minyato ile nimeona wakati wanafanya mazoezi hapa kama wananyatanyata, kumbe ndio mbio.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hivyo hivyo mtazamaji, mazoezi pia. Matamasha kama haya kwa hapa Dar es Salaam nimeshawahi kufanya mangapi na mapokeo yake yakoje?
Kwenye hii mlioiona hiyo ni kuna maonesho huwa inaendeleaga hapa Makumbusho. Sasa sisi tulipata nafasi ya kwenda kuperform. Huwa inafanyikaga pale kila mwezi. Sisi tulipata mwezi wa Julai kwenda kufanya. Ndio hiyo ndio mlioiona. Lakini sisi wenyewe vile vile huwa tunafanyaga maonesho yetu, tunapeleka, tushafanya maonesho kama zaidi ya 10 sasa hivi Dar es Salaam ya contemporary dance. Na contemporary dance iko hai tu. Vijana wengi wanaijua na wanafanya. Na nadhani ni kitu kizuri ambacho nadhani vijana wakitumia nguvu yao upande huo inakuwa ni vizuri zaidi kuliko wakitumia ile nguvu yao waliokuwa nayo kwenda kukaba watu. Wafanye watumie nguvu ili kuwa wawe wabunifu kufanya mambo mengine ya maendeleo ya jamii.
Nilitaka kuuliza pia vijana hawa mnawapata wapi wanakuja kufanya haya mazoezi?
Hata katika shule yetu sisi huwa tunadili na vijana ambao wanatoka kwenye maisha magumu, wengine watoto wa mitaani, na hawa huwa hawalipi. Hawalipi. Sisi huwa tunatafutaga fandi za kuwa support wao.
Ili waachane na mambo mabaya.
Na mambo ya mtaani yale. Kwa hiyo kidogo akiwepo hapa at least wanatoaga hela nauli, unaona. Na zikitokea chance za kwenda kusoma nje, shule inatafuta hela sehemu mdhamini.
Mmeshawahi kupeleka watoto nje ya nchi?
Nadhani hapa kama kwa nyuma yangu hapo unapoweza kumuona, huyo ni mwanafunzi anaitwa Musa Selemani. Alikwenda Senegal. Kuna shule inaitwa Ecole des Sables ambayo kule inaonyesha ni shule ya mchanga, kucheza kwenye mchanga. Wao wanafanya nini? African Contemporary Dance.
Wenzetu wamedevelop wako mbali zaidi, wanatoa mpaka madegree, master, ni chuo kabisa kikubwa kinajulikana dunia nzima. Kwa hiyo kuna mmoja hapa alikuja mwalimu akampenda, akamwalika, akapata nafasi ya kwenda kule, sisi tukamlipia safari, tukamwambia sisi ukirudi utakachotulipa sisi ufundishe wenzako. Kwa hiyo hapo hiyo unaona hapo ni kazi ambayo yeye anawafundisha wenzake kule.
Alikaa muda gani?
Alikaa kama wiki 2.5 au
Hii sasa hii contemporary dance, muziki wa kisasa, dance ya kisasa, mapokeo yake yakoje? Kuielewa ndio hivyo mdogo mdogo, kama Neema hapa ameweza kuelewa mawili matatu. Tuseme sasa inapokelewa vipi katika jamii yetu ya Kitanzania? Inapokelewa kwa shangwe, inapokelewa kama kitu kigeni, inapokelewa kwa hivyo hivyo tu tufanyeje, ama yani ikoje?
mimi napenda kufurahi sana, hilo nalo ni swali zuri kwa sababu nafurahi kwa sababu contemporary dance mimi miongoni mwa wao tulioileta hapa. Na sasa hivi naona kuna vijana wengi wanajua kiasi kwamba mpaka sasa sisi sasa tukapumzika, tukasema hata mimi sasa nisicheze tena, acha vijana wafanye, unaona, wachangamke kwa sababu sasa hivi ni time yao. Hii dance ni nzuri kwa kweli kwa sababu inatoa nafasi kwa vijana, ni ajira. Una maana ukicheza contemporary dance sio kwamba ucheze dance nyingine. Contemporary dance ni dance ya ziada, lakini vile vile unaweza kama unacheza traditional dance, lakini unaicheza kwa ubora zaidi, kwa sababu contemporary dance tunafanya mazoezi mengi sana ya kufanya kucheza traditional dance ucheze vizuri zaidi. Unaweza ukacheza hip hop kwa sababu tunao sasa hivi vijana wengi hapa Dar es Salaam ambao wanacheza hip hop, ndio wao wacheza contemporary. Na contemporary dance ina opportunity mara nyingi kwa sababu hii iko maarufu sana Ulaya. Kwa hiyo wanapenda sana kazi za Ulaya, nje sehemu nyingine Afrika hapa hapa, South Africa, Madagascar. Wameshakwenda wengine hapa vijana Kenya, wengine washakwenda Madagascar hapa. Na nategemea hapa mwakani kuna vijana wengine watakwenda Rwanda. Kwa hiyo kuna matamasha makubwa ya contemporary dance ambao pia wanapata nafasi za kwenda. Lakini kucheza contemporary dance haimzuii asicheze dance yake anayotokea, kwa sababu unakuta wengi wao wote wana asili zao. Kuna mwingine alitoka kwenye kucheza traditional, mwingine alitoka kwenye acrobatic, mwingine alitoka kwenye hip hop, mwingine alitoka kwenye, kama mmoja kwa alitoka kwenye Michael Jackson, alikuwa anacheza Michael Jackson. Kwa hiyo sasa hivi naye anacheza contemporary. Kwa hiyo huku kama ni sehemu nyingine ya kuongeza kipato, kwamba unajifunza ujuzi mwingine ili ikitokea kazi ya design hii na mimi napata ajira, ambayo sasa hivi ni dance tunaweza kusema ni maarufu sana Ulaya, kwa sababu hii dance ambayo haitumii maneno, inatumia ishara. Kwa hiyo mtu wa lugha yoyote anaweza kaelewa, tofauti na theater ambayo ukifika theater unakuta watu wanaongea pale, kama hujui lugha nje ya story.
Angalia vitendo.
Lakini hii hapa hii dance iko very clear, watu wanatumia matendo, action na movement. Kwa hiyo ukiweza kutafsiri matendo, action na movement, unajikuta unaweza kaenda Japani ukaangalia contemporary dance ukaelewa. Ukaenda Russia, mimi nilikuwa nakwenda Russia. Nafanya nacheza na wao vizuri tu. Mimi ni miongoni mwa vijana tu wa mjini tulokulia hapa hapa.
Moja kwa moja
Mimi nimezaliwa Dar es Salaam hapa, mimi nimekulia hapa, tukaanza kucheza hizi wanaita robot zile inaingia, tunacheza zile. Mimi nimekulia mjini tu. Unaona, tunacheza robot, nimepitia hizo zote hizo, sijui hizo enzi hizo tunanyoa panki zile.
kwa za Michael Jackson umezipitia sana.
Alafu baadaye mama mimi akaona kwamba napenda sana, nilikuwa nadhani niko form 3 au form 4 Tambaza. Mama akasema wewe unapenda sana mambo haya. Inabidi uyasomee basi. Sasa mamangu mwenyewe naye ni msanii. Alikuwa msanii, ameshafariki sasa hivi. Ni msanii vile. Akasema unapenda mambo lakini kama unataka mambo haya inabidi usomee. Sasa haya mambo nasomewa wapi? Akasema kipo chuo kama unataka, mimi nitakupeleka. Nikamwambia basi nipeleke hata kesho. Mimi shule hata kesho na akasema maliza kwanza sekondari.
Na kwa uko taka, yani uko tayari kukatisha. Ah, mvivu. Ehe.
Nilipomaliza sekondari, yani nimemaliza hivyo hivyo kusukumwa tu. Nilipomaliza kama mama nipeleke. Sasa nilipoenda kule kweli nikafanya interview nikapata Bagamoyo.
Wow.
Nikasoma pale miaka 3, nimetoka pale sasa. Natoka nimalize pale mimi niko kazini. So nimemaliza pale nimekaa mwaka mmoja tu nikaenda South Africa. Nafanya kazi kule, nimekaa mwaka mmoja na nusu na kampuni inaitwa Theatre of Africa.
Okay.
Nilikuwa nafanya hizi modern dance na music, modern dance na music.
Kwa njia yako ilikuwa tambarare sana kwa sababu kipaji ulikuwa nacho na ulikuwa unapenda.
Na nilipoenda shule ikawa ndo nikagundua kweli unajua sanaa sometimes nataka shule. Kwa sababu ukienda shule unakuwa yani unataka mpana zaidi, kwamba wewe una njia moja.
Hii njia imefunga, una yani kila siku yani unaona kila siku unajaribu vitu viko vingi vya kujaribu, sababu nini ung'ang'anie njia moja?
Kuna njia nyingine mbadala.
Kwa hiyo ukiwa shule, ukienda shule ile inakufungua kwamba kuna njia nyingi bwana, sio moja.
Sawa sawa. Kabisa.
Tofauti na ukiwa hujaenda shule. Sasa mimi nilipoenda hivi nika nafanya music, nafanya hiyo nani na contemporary dance, nafanya na drama, ambazo ndio vitu nimevisomea Bagamoyo, ndio meja zangu. Naona meja ni meja drama pale, nika na minor in music. Nika nafanya na acrobatic kwa natural, mimi nafanya tu acrobatic. Kutoka mdogo, kwa sababu mamangu mimi kwa acrobat. Ndio wale sarakasi wa kwanza waliokwenda China zamani, mamangu.
Mama we.
Kwa hiyo mimi acrobat mimi kwa natural tunafanya toka mdogo.
Mtoto wa nyoka ni nyoka.
Unaona? Kwa hiyo baada ya hapo mwaka 2000 na ndio rasmi sasa 2008 kuna mama mmoja alikuja akachukua Bagamoyo. Tunasoma pale. Alikuja akatukuta sisi tuko mwaka wa pili, akatupenda darasa yetu, akasema mimi naomba nifanye mazoezi na nyinyi. Tukamwambia karibu. Kumbe mama choreographer mkubwa sana Sweden. Akanafanya mazoezi na sisi, kumbe alikuja kujifunza traditional dance tu. Sasa tulikuwa tukicheza zile traditional dance, tunacheza naye, akikosea tunamrekebisha. Alipomaliza ile kozi akatuaga kwa elimu, nitakuja kuwachukueni nyie, twende Sweden tukafanye kazi. Siko anatania. Unaona? Sisi tukamaliza shule tukakaa kama miaka miwili hivi, kila mtu akapotea potea huko. Mwaka wa pili karudi yule mama huyo. Bwana nimekuja kuwafuata, twende tukafanye kazi ile imetimia. Sasa mimi kipindi hicho mimi ndio niko South Africa. Wenzangu wananiambia bwana mama kaja huku kafanya interview.
Huku unataka, huku unataka.
Niko na hii kazi huku inaisha lini? Kajuza akasema bahati nzuri nilipata time ya kumaliza kabisa kule mkataba. Sikumaliza vibaya. Sababu walipofanya interview, mimi nikaenda sawa tu kwa sababu si barua iko inadunda, nikisema najaribu kuwasiliana naye.
Au uliuharakisha
Mama, mimi namaliza mkataba tarehe fulani. Kila siku namtahadharisha, mimi mkataba namaliza tarehe fulani na mimi nipo. Sasa akafanya interview yake hapa Dar es Salaam akapata watu wake kama 14 hivi.
namba yako akakuachia
Naona kali aliacha kwa sababu mimi nimekuja, akaniona tu akasema njoo mazoezini nani Bagamoyo. Mimi niko nani nimeingia au sijaingia? Niko na no sweat, mimi nikachukua nguo zangu Bagamoyo. Fika kule nikafanya mazoezi siku ya kwanza, akanambia kachukua hela pale ukaacha nyumbani. Na akasaini jina langu. Kenda kakuta jina langu liko tayari, lakini nilikuwa nasubiri tu niangaliwe kwenye mazoezi kama naweza kukopu na bado kipo.
kwamba bado kiwango bado kipo.
Sasa mimi nimetoka kule kazini. Mimi nifanya mazoezi siku moja tu, moja akaona huyu yumo. Basi ndo ikawa ndio tukaanza hiyo project.
Safari ikaanza Sweden.
Ndo tukaanza sasa kufanya kazi Sweden sasa. Tukafanya kama miaka mitatu kwa Tanzania kama 14 hivi. Sisi ndo turudi hapa ndo tukarudi na contemporary dance. Sababu tulikwenda kule sisi ndo tukaenda fundishwa, tukakutana na walimu wa nani wa ballet, jazz.
Hongera sana.
Yaani staili tofauti kunafundishwa kwa miezi tofauti. Kwa mwezi huu anakuja mwalimu wa jazz. Anafundishwa jazz dance. Unaona? Nani anakuja mwalimu labda wa hii ballet, hizi ballet kwa ngumu kweli kwetu sisi yani. Hizi za kusimamia vidole hizi ngumu kwa sababu lazima uanze mtoto.
Ah, lazima kubwa unaweza ukatenguka eh?
Alafu lakini sasa kwa sio yani sio rahisi kufanya. Sasa sisi wanajaribu kutufundisha katika staili zote na sisi tukajaribu kuwafundisha wazungu staili zetu za Kiafrika ili tukitengeneza show ya pamoja tufanane. Basi tukatengeneza show moja kubwa ambayo tukazunguka karibu Sweden yote ile, Denmark, tumezunguka hapa Tanzania, Uganda, Kenya, Zanzibar. Tumepiga tu East Africa na ilikuwa inadhaminiwa na SIDA ile ya Sweden.
Ah.
Hapo baada hapo tulipouliza mkataba ulipokwisha tukasema sasa tukirudi Tanzania sisi tukaanzishe kampuni ya Contemporary Dance.
Kwa mtu kutaka kulala njaa amependa.
Ni kweli ndio hivyo hivyo yani wanasema mtu ukijituma unaweza kweli.
Kila kitu kinawezekana.
Inawezekanika kwa sababu shida au kukaa na njaa siku moja sio shida, kukaa na njaa siku mbili sio shida. Lakini kukaa na njaa mwaka mzima hiyo shida. Sasa hiyo unaitaka mwenyewe.
Hapo umetaka mwenyewe kwa sababu vyanzo
Siku mbili umekaa hujakula kwa nini usihangaike kutafuta ya tatu ushibe.
inawezekana. Asante, kazi nzuri, maongezi mazuri sana Ian.
Exactly.
Kweli kwamba kila kitu ni nia. Na role model wako alikuwa ni mama, kwamba alikusaidia, alikuwezesha hata kukupa kwamba kutia moyo kwamba kuna shule, kuna nini. Mtazamaji, tuna mambo mengi ya kuongea hapa na Ian, lakini tuangalie pia kazi yao hii nyingine nzuri kabisa, lakini tutarudi atuambie mambo mengi kwa sababu tuna hamu ya kujua vitu vingi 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 zaidi zaidi. Sasa nikirudi, tunatamani kujua kuhusu vijana wake hao. Karibu mtazamaji, tuangalie kazi yao.
Kazi nzuri mtazamaji, tuko na mwalimu Ian Mwaisunga, ana kazi nzuri sana hapa, vijana wanaendelea na nyingine umeweza kuiona hapo. Ian, mtazamaji ameona kazi yako hii nyingine, ameweza kuona vijana wako. Sasa kwa sababu vijana unawatoa sehemu mbalimbali, si ndio? Wanakuja hapa mazoezini na nini. Baada ya hapa maisha yao yanakuwaje? Kwa sababu umeshasema wanatoka kwenye maisha magumu, wengine watoto mtaani, wengine hivyo. Sasa baada ya hapa wakimaliza mazoezi wanakuwa wapi? Nani anakuwa anawafuatilia maisha yao ya kule nje ya sehemu ya kazi?
Hiyo swali zuri sana. Sisi wenyewe huwa tunaumiza kichwa bado na tuna mipango mingi na vijana. Kuna ambao wako mwaka wa tatu, mwaka huu ndio wamemaliza.
Kwa hiyo wanafanya graduation hivi karibuni.
Sasa hivi karibuni kwanza kuna mitihani yao kwanza inabidi wafanye ambayo wanafanya Disemba, alafu tutawagea vyeti vyao. Kuna sisi tunatambulika kabisa na BASATA. BASATA wanatokea sahihi pale, kwa hiyo wakipata kile cheti kinakuwa kina watambulisha kwanza wao ni madansa. Na sisi wenyewe shule yetu sisi ni kubwa, kwa hiyo akisema kama nimetokea muda anaweza akatambulika. Nataka tufanye mpango huo. Alafu kitu kingine tena tunawafundisha, unajua kufanya dansi sio kwa dansa. Unaona eh? Kuna philosophy wanasema kufanya dansi sio kwa dansa. Naweza nikajifunza dansi ili baadaye nije kuwa video man wa dansa. Sababu ukijua dansi, ukichukua video unaweza kupiga picha nzuri kwa sababu unajua kuchukua movement kuliko, umenipata? Au unaweza nikawa mwandishi wa habari wa dance performances. Au unaweza nikawa mtu wa taa wa dance performances. Au unaweza nikawa manager wa dance company. Au sasa hapa sisi ndio tumewaweka katika kipengele hicho hawa, kwamba wewe unaona unaweza ukawa nani?
Kwamba zifunguke njia zote kumbe.
Sababu useme tu dance ukajumuisha kitu kimoja, sababu wenzetu dance wameweka katika makundi mengi. Wewe ndio umeshajifunza dance, ushajua hii ni msingi. Kama vile watu wanajifunza football, alafu baadaye mtu anakuwa mwingine kocha, mwingine anakuwa doctor, mwingine anakuwa mtu wa misuli, sio? Lakini wote wale wanachezaga mpira kwanza. Huwezi kufanya ile, lazima ujue angalau kupiga hata mpira yenyewe kuupiga ujue kidogo, si ndio? Kwa hiyo kuupiga ndio msingi. Kwa hiyo kucheza ndio msingi. Alafu baadaye unataka kuwa nani sasa? Unataka kuwa mwandishi wa habari, unataka kuwa dancer, unataka kuwa choreographer, maana kuna dancer, kuna choreographer. Alafu kuna producer. Unaona eh? Producer huyo kazi yake anatafuta hela. Wewe kampuni yangu wewe mtaenda kupiga show sehemu fulani, nimepata mradi mtaenda kupiga. Au unataka kuwa muandaa matamasha ya dansi. Kwa hiyo hizo opportunity tumeziweka kwa wazi, lakini sisi tumwambia kwa Tanzania kazi ya kwanza kabisa kwa dansi inaweza kunisaidia kwanza ni kuwa mwalimu wa dansi. Kwa mwalimu wa dansi inaweza kukusaidia kwa sababu kuna shule nyingi sana tuna contact nazo na kuna wanataka walimu wa kufundisha dansi, wanawalipa hela ya kuweza kujikimu maisha haya madogo madogo kwanza. Unajua haya ndio yanaumiza kuliko hizo milioni nyingi. Hizo milioni nyingi hizo utegemee, unaweza ukazipata, unaweza usizipate. Unaona zile zinakuwa ni bahati, lakini haya maisha madogo madogo haya ya nauli, kula, si kodi nini, haya ndio muhimu. Sasa yale ndio tunajaribu kuwatafutia ufumbuzi, ndio hivyo kupambana hivyo.
Tunafikia tamati tamati, Ian, zaidi ya hapo kuomba chuo chenu kitambulike kimataifa, kitu gani kingine labda unapenda kumwambia mtazamaji, kwa sababu ndo tunaondoka?
Mimi napenda tu kuambia tu kwamba kazi ni kazi jamani. Yaani kazi yoyote inaweza kawa kazi, kwa sababu haya mambo ya unajua kuna familia nyingine zina tabia za kukatisha tamaa watoto wao. Pale ndio unakuta watoto wengi wanapotea. Unakuta mtu anasoma mpaka chuo kikuu afu hafanyi kazi ya kitu alichosoma. Unajua ile ni wasting of money. Unaona? Kumbe ungemwekezea mwanao kwa kitu anachokitaka, ungekuta sasa hivi ni professor fulani huko au ni mtaalamu fulani la hiyo kitu. Sio unajua kwa sisi, mimi mwenyewe nilikuwa discouraged afu kwa sababu nilikuwa na mama ambaye ni msanii, yeye akaniambia tu lakini kuna njaa. Inabidi uwe mzuri sana kupata hela. Ile kile neno alikuwa anasahau kuniambia. Kupata hela inabidi uwe mzuri. Lakini kama ukiwa sio mzuri utaishi maisha magumu sana. Lakini unaona anakuambia nenda.
Lazima mzazi huo unajua mtoto wako anataka kitu gani. Yeye alipata nafasi nzuri sana kwamba mzazi wake alijua kwamba anataka kitu gani. Ni mwalimu anafundisha watoto na anasaidia kuokoa maisha ya watoto basi, na vile vile ana matarajio mengi sana kwake yeye na kwa watoto basi. Jinsi gani sasa ya kufika hapo ni kuwapa support na kuwa tembelea tembelea mara kwa mara Ili kuona kazi zao. Na anakwambia kama hutaki kitu, jaribu kutafuta kitu kingine, fanya kitu kingine. Wewe sio mti kwamba umesimama kwapo, mti hautembei. Lakini wakati mwingine mti nao ukichoka huwa unainama kidogo, mara unakatika, maana yake labda utakuwa umechoka. Kwa hiyo na wewe sio mti, unaweza ukapiga hatua moja, mbili, tatu kwenda sehemu nyingine. Namna hiyo basi ni kipindi cha Sanaa na Wasanii ambapo leo nilikuwa na Ian Mwaisunga. Tumeangalia kazi nzuri ya contemporary dance, dance ya kisasa ya namna yake. Basi naitwa Neema Kibanda, tukutane siku nyingine katika kipindi kizuri kabisa hiki hiki cha Sanaa na Wasanii. Kwa heri kwa sasa, endelea kuangalia vipindi vyetu vingine vinavyoendelea hapa ITV Super Brand.
Maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.